BMG PamojaDaima.
Sahwa ni eneo ambalo litapokea mradi wa maji kutoka chanzo chetu cha Butimba, na kimsingi tutakapojenga chanzo cha Butimba pamoja na huu mradi uliojengwa tenki hapa Sahwa utakuwa ni suluhisho kubwa sana katika huduma ya maji ndani ya jiji la Mwanza na hususan katika wilaya ya Nyamagana. Tunatarajia kwamba huu mradi wa chanzo cha Butimba utajengwa ndani ya miaka miwili, lakini katika huu mradi wa tenki hapa Sahwa wenyewe unakaribia utakamilika mwaka huu kufikia Novemba. Kwa hiyo kimsingi tunachohitaji hapa ni kuhakikisha kwamba wananchi wetu tunataka kuwatoa wasiwasi kwamba huu mradi utakuwa ni suluhisho kubwa katika matatizo ya huduma ya maji ndani ya jiji la Mwanza. Nikiwa namaanisha kwamba chanzo cha Butimba kitakapokuwa kimekamilika, ina maana tutakuwa tunaendelea tutakuwa na vyanzo viwili, chanzo cha Butimba na chanzo cha maji pale Capri Point. Kwa hiyo upande wa Capri Point tutaendelea kukomandi maji ndani ya wilaya ya Ilemela, na upande wa Butimba maji tutakomandi maji yote yatakuwa yanakuja ndani ya wilaya ya Nyamagana. Sasa kimsingi hata sehemu ya mradi huu wa Butimba, chanzo cha Butimba utanufaisha pia wananchi wa maeneo mengine kama wilaya ya Ilemela. Kwa mfano tunatarajia pia kujenga tenki la lita milioni 3 maeneo ya Busweru. Kwa hiyo kimsingi mimi naweza nikasema kwamba katika mradi huu pia kuna matoleo ambayo tumeyaona hapa kwamba baadaye pia huu mradi kutoka Sahwa hapa tutajenga mradi mwingine tenki kubwa eneo la Buhongwa ambayo litakuwa ni tenki lenye lita milioni 5, na sehemu ya mradi huu pia toleo mojawapo pia litapeleka maji eneo la Usagara. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa na ninaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwekeza gharama katika ujenzi wa miradi ya maji na hususan katika wilaya ya Nyamagana, na nina hakika kabisa kabla hata ya miaka 5 kukamilika, ya miaka 5 ijayo tutakuwa tumeshakamilisha miradi hii yote, na kwa sababu mradi wa Butimba tunatarajia kwamba utajengwa ndani ya miaka 2 utakuwa umeshakamilika. Kimsingi wananchi wa maeneo watakaoweza kunufaika katika maeneo haya ni wananchi wote wa maeneo ambao mradi unapita. Kwa mfano tukianzia maeneo ya Butimba, wananchi wa maeneo ya Buhongwa, eneo hili la Sahwa lote pamoja na eneo la Igoma, wote katika wilaya ya Nyamagana. Ninachoweza kusema kwamba kwa kimsingi ndani ya wilaya ya Nyamagana wananchi wote watanufaika na mradi huu. Na gharama yote kwa ujumla, kwa mfano kwenye ujenzi wa tenki, ujenzi wetu wa tenki chanzo cha Butimba ni kama bilioni zinakaribia bilioni 70, kwa sababu ni chanzo ambacho kwa sasa hivi mkandarasi ameshaanza, yuko site na sasa hivi anafanya clearance. Ukija kwenye mradi huu hapa Sahwa unagharimu bilioni 17 fedha za Kitanzania.
Ni wafadhili au pesa za serikali?
Huu mradi ni wafadhili, lakini pia ni fedha serikali, na kwa sehemu kubwa pia serikali ya Jamhuri ya Muungano imewekeza katika miradi yote hii. Kwa hiyo ni hela ya Watanzania, naweza nikasema ni hela ya Watanzania ambayo pamoja na kwamba tunawafadhili, lakini serikali haiko nyuma na kwa sehemu kubwa pia imewekeza kwenye mradi huu.
BMG PamojaDaima.